Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna hii video Zuchu akiwa na huyu bosi huyu. Leo tunafahamu Zuchu bwana alikuwa na saini mkataba wa kuwa balozi wa kampuni ya magari. Sasa huyu tajiri huyu katika kupiga picha na nini akataka kumbato kutoka kwa Zuchu kuonesha upendo na nini, safi kuwa ni peace and love inatawala pale, au sio? Sasa da huyo bosi bwana akamuomba Zuchu wa hug, yani akamuomba hug, akamuomba kumbato, lakini Zuchu kwa aibu kubwa akakataa isee kumkumbatia huyo tajiri, kitu ambacho watu wengi bwana kwanza kuna wale timu Zuchu wamependa, lakini kuna upande mwingine wanadai kwamba inawezekana Diamond Platnumz akawa na wivu sana kwa Zuchu. Ndio maana Zuchu sasa hataki kukumbatiwa hovyo, hataki kushikwa shikwa pia hovyo. Tunaona hata kwenye video zake akiwa kuna video king mle hakuna kushikwa, yani Zuchu anawekaga hiyo mipaka, hakuna kushikwa. Hata kuna show yake pia ilikuwa ni Mwanza kama sikosei. Zuchu pia kuna mashabiki walianza kumshikashika akiuma, akamwambia we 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 acha kunishika. Kwa hiyo Zuchu kushikwa kwake aga ni marufuku kabisa, isipokuwa anashikwa na Diamond tu. Na Diamond tu. So tajiri hapa akataka kumbato kwa Zuchu, Zuchu bwana akakataa, lakini amekataa kistaarabu. Unaona bwana, hebu nadhani tuangalie hiyo video.
It's of hug.
It's allowed, small hug. Yeah.
Wao kwa nyumbani.
Huko kwako.
Yeah, okay, sawa. Okay.
Wataondoka na hii tu.
Okay.
It's of hug.
It's allowed, small hug. Yeah.
Wao kwa nyumbani.
Huko kwako.
Yeah, okay, sawa. Okay.
Wataondoka na hii tu.
Okay.
Kama ambao tunataka kuangalia huyu akaja akaandika tu kwamba wakati wa kukabidhiana mikataba boss wa kampuni ya Satan Corporation aliomba Zuchu amkumbatie, ndipo Zuchu akakwepa kiakili na kubaki akitabasamu akisema kumbato na kule nyumbani, kumbato na kule nyumbani. Sasa hapo akaja akasema mwenzio anatoa mua live, wewe unaogopa kumpa hagi mtu aliyekupa ubalozi. Mwenzio anatoa mua live, wewe unaogopa kumpa hagi mtu aliyekupa ubalozi. Wewe anasema sasa, kwa hiyo unataka na yeye awe kama wanawake wengine? Huyu akaja akasema hapo sasa hapo wako kazini, kwani cha ajabu nini? Huyu anasema huyo mke wa mtu kwani lazima amkumbatie? Huyu akaja akasema kwa hiyo unataka ashindane na mwanaume? Huyu akaja akasema kwamba kila mtu na heshima zake, awa Zuchu sio wa kukumbatiwa kumbatiwa hovyo. Huyu anasema punguzeni umbea kuku nyie. Huyu akasema kwamba usimfananishe Simba na Zuchu. Huyu akasema kwamba huo ni ulimbukeni tu, mwanamke timamu hashindani na mwanaume. Okay. Huyu akaja akasema mke wa mtu huyo, mke wa mtu huyo, kwamba mke wa mtu huyo kwani kaambiwa hapo kuna bwana yake. Anasema si mambo ya kazi hapo, kwani Zuchu angekumbatiwa hapo ingekuwaje? Huyu akaja akasema hata mimi nashangaa, hagi ni salamu tu kwa nchi nyingi sana. Huyu akaja akasema kabisa, yani huyu Zuchu bwana sometime hajitambui. Huyu akaja akasema kuwa acheni kumzungumzia mtu asowahusu, fanyeni mambo yenu. So hawa ni nadhani ni wale timu upande wa pili sasa wanapambana hapa na timu Zuchu. Huyu akaja akasema kuwa anamuheshimu sana mume wake mwenyewe hadi raha.
Huyu akaja akasema hizo ni drama tu, kwa sababu kwamba ila jamaa hana time na heshima anayopewa. Kwamba eti Zuchu anamheshimu Diamond Platnumz, lakini Diamond yeye hana time na heshima ambayo Zuchu anampatia. Huyu akaja akasema du, ila huyo sasa mume mwenyewe du. Huyu akaja akasema wewe acha tu matukio kila leo. So huyu hapa anasema eti Zuchu anamheshimu kweli kweli Diamond, lakini sasa Diamond mwenyewe du, matukio kila leo. Huyu akaja akasema she knows her value and respect. Huyu akaja akasema which value? Huyu akasema pia kwamba I said what I said. Na sitobadilisha maneno yangu. Huyu akaja akasema kwamba bado anapumua huyo, mpe nyingine ya kichwa. Eti which value? Huyu akaja akasema kuwa huyu dada anajiheshimu sana, apewe tu maua yake, hata kwenye miziki yake ukuti akishikashikwa hovyo na mwanaume. Labda hiyo video awepo Diamond ndo utaona anamshika haswa, inapendeza kweli kweli. Yakasema pia kwamba sio kujiheshimu, anaficha tumbo. Yakasema pia kwamba ila anaimba matusi. Sasa si bora ashikwe tu ili akamilishe dhambi kamili. Eti Zuchu ashikwe kwenye video ila anaimba matusi, sasa si bora ashikwe tu ili akamilishe dhambi kamili. Yakaja akasema kuwa ndo maana mimi nampenda sana Zuchu, anajiheshimu sana. Huyu akaja akasema sema anaogopa Mondi asichukie, angejiheshimu angevaa kijinguo hicho. Anasema ukweli unakuweka huru. Huyu akaja akasema kwamba katumia akili sana, maana wambea macho yao kodo. Anasema kama wanatunga uzi gizani. Anasema ndio, anasema ndo kaliza hivyo. Huyu akaja akasema kwamba mume sasa, kwamba Zuchu yeye anajiheshimu ila mume sasa. Huyu akaja akasema mwanaume haitwagi malaya hata siku moja. Kwa hiyo mwanaume hakomolewi. Huyu akaja akasema kuwa ushawahi kupita naye kwani au wivu tu? Haya. Kwa sababu kwamba heshima inamuweka sana mtu huru. Anasema hongera sana Zuchu Malkia. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anaheshima sana ise. Huyu akasema kwamba kabisa Nandy hata akiwa naye ana kwamba Zuchu anaheshima sana ise kabisa. Nandy hata akiwa naye anashikwa na kina Alikiba huko. Anasema hata ajali wala nini. So huyu hapa anasema Nandy hata akiwa na Billnass kina Alikiba wanashika na Billnass hajali wala nini. Huyu akasema kwamba yani mimi akili zangu hapo kabla hajasema swala la hagi, anasema ningelikuwa tayari nishampa hagi siku nyingi sana. Huyu akaja akasema huko kama mimi kitambo mno hata asingeomba. Huyu akaja akasema mambo kwa ushahidi. Wanawake wengine bwana. Eti kwamba kabla hata mchizi, kabla hata tajiri hajasema, hajaomba hagi. Huyu hapa anasema eti tayari ingekuwa ameshampa hagi kitambo sana. Zuchu ana deserve kuwa mke wa mtu, anaheshima, anajitambua na hana mambo mengi, na ndo maana kaweza kuolewa na Diamond Platnumz. Wanaume huangalia mambo mengi sana kwa mwanamke mpaka kufanya maamuzi ya kumfanya mwanamke kuwa mke. Huyu akasema kwamba na huyo Diamond amuheshimu mkewe. Mara nyingi sana wanawake wanakuwa na heshima lakini wanaharibiwa na wanaume zao.